Makamu wa Rais Dr. Emmanuel John Nchimbi, kauli yake bado ina utata mkubwa sana. Ina utata wa kimantiki, una utata wa tafsiri ya kuaminika. Dr. Emmanuel John Nchimbi anasema kuhusu katiba mpya kwamba Mheshimiwa Rais Samia anataka katiba mpya na CCM pia inataka katiba mpya, serikali pia inataka katiba mpya, na ndiyo maana hata kwenye uchaguzi wa Oktoba 2025 CCM waliiweka kwenye ilani takwa la katiba mpya. Alafu mwisho Makamu wa Rais Dr. Emmanuel John Nchimbi anamalizia kwa kusema pambaneni mpate katiba mpya. Anamalizia kwa kusema komaeni hapo. Sisi Ngome Vijana ACT Wazalendo tunasema kauli hii ya makamu wa rais Dr. Emmanuel John Nchimbi ni kauli yenye utata inayohitaji kuhojiwa na sio kupigiwa makofi. Kifalsafa, hii ni kauli inayokinzana na kanuni ya kimantiki ya rules of logic au law of non-contradictions inayosema X haiwezi kuwa X na isiwe X kwa wakati mmoja. Yani X cannot be X and be X simultaneously au at the same time. Unaposema rais anataka katiba mpya, serikali inataka katiba mpya, CCM inataka katiba mpya, alafu kwa wakati huo huo unatuambia tupambane. Maana yake nini? Maana yake tupambane na nani? Tupambane na nani kama serikali inataka katiba mpya? Tupambane na nani kama CCM inataka katiba mpya? Tupambane na nani kama Mheshimiwa Rais anataka katiba mpya? Tupambane na nani kama Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yao waliweka kwamba watahuisha mchakato wa katiba mpya? Tupambane na nani ikiwa makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi akiwa mgombea mwenza alizunguka nchi nzima, yeye na mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwaambia wananchi kwamba wakishinda uchaguzi, baada ya uchaguzi watahuisha mchakato wa katiba. Leo hii Dr. Emmanuel John Nchimbi ambaye alikuwa ni mgombea mwenza kwenye uchaguzi, ambaye sasa ni makamu wa rais, ambaye anafanya kazi kutoka ofisi ya rais, ambaye sasa ni mjumbe wa kamati kuu, ambaye sasa ni mjumbe wa baraza la mawaziri na kiongozi wa pili wa kisiasa nchini wa kiserikali, anatuambia tupambane. Tafsiri yake sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tukitafsiri kauli ya makamu wa rais kwa kuifanyia syllogism, yani kuangalia propositions kuja kuna inference na conclusions, ni kwamba makamu wa rais na serikali yake, makamu wa rais na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais na chama chake cha Mapinduzi, kauli hile inaashiria hawana dhamira ya dhati ya kuhuisha mchakato wa katiba. Ndiyo neno ambalo ninaweza nikalizungumza na ndiyo kauli ambayo Ngome ya Vijana tunaamini tafsiri yake ni hiyo, kwa sababu makamu wa rais ni kiongozi anayetoka ofisi ya rais, na kwa mujibu wa katiba ibara ya 47 ibara ndogo ya kwanza inasema kutakuwa na makamu wa rais ambaye ndiye msaidizi mkuu wa rais kuhusu mambo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atamsaidia rais katika kufuatilia utekelezaji wa mambo ya muungano.
B, atafanya kazi zote atakazoagizwa na rais. C, atafanya kazi zote za rais kama rais hayuko kazini au yuko nje ya nchi. Lakini makamu wa rais ni mjumbe wa kamati kuu wa halmashauri kuu ya CCM. Makamu wa rais ni mjumbe wa baraza la mawaziri na kiongozi wa pili wa kiserikali. Katika dhana ya collective responsibility, dhana ya uwajibikaji wa pamoja, makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi hatuwezi kumtenganisha na serikali, hatuwezi kumtenganisha na CCM, hatuwezi kumtenganisha na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hatuwezi kumtenganisha kwa namna yoyote ile. Kama kauli yake inawaambia wananchi wapambane, ni sawa na ofisi ya rais yenye nyenzo zote, yenye wajibu wote, yenye rasilimali, yenye mamlaka na madaraka kutoka nje kuwaambia wananchi wapambane wapate katiba mpya. Ndio maana yake. Yaani sisi Ngome ya Vijana hatuwezi kumtenganisha Dr. Emmanuel Nchimbi, makamu wa rais, na serikali. Leo hii watu wanazungumza tukae tuzungumze maridhiano, jambo zuri sana. Hakuna mtu anayepinga maridhiano, hakuna mtu ambaye anapinga mazungumzo. Lakini unazungumza katika muktadha ambao kunakuwa tayari na kuaminiana miongoni mwa pande zote. Unazungumza katika mazingira ambayo kunakuwa na hali shwari ya kisiasa ndani ya nchi. Unazungumza katika mazingira ambayo mawimbi ya bahari yanakuwa yamepungua kupiga. Na namna ya kutengeneza mazingira na muktadha huo wa mazungumzo na maridhiano ya kuangalia mbele kwa mustakabali wa nchi yetu, tunapendekeza Ngome ya Vijana. Moja, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yani wakili Tundu Antipas Mughwai Lissu aachiwe kwa sababu kesi yake ni ya kisiasa. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini, chama kikubwa. Tunapokwenda kuzungumza, kujadiliana masuala ya mustakabali wa nchi na masuala ya kisiasa, haileti mantiki mwenyekiti wa chama hichi kuendelea kuwepo ndani, wala haifanyi hali ya kisiasa kuwa na utulivu nchini. Ili kusonga mbele, Ngome ya Vijana tunapendekeza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu wakili Tundu Antipas Mughwai Lissu aachiwe, sababu kesi yake ni ya kisiasa. Mbili, uwajibikaji wa waliotokea Oktoba 29, 2025. Na katika hili chama chetu tumeshatoa mapendekezo mengi juu ya hili. Tatu, kufuta kesi za kigaidi dhidi ya vijana mbalimbali, viongozi wa vyama na wananchi pamoja na wahadhiri. Leo hii nchini kuna zaidi ya kesi 51 kwa mujibu wa taarifa za watu mbalimbali wamefunguliwa kesi za ugaidi. Sasa sisi Ngome ya Vijana tukiangalia hili tunaona halina taswira njema na wala halitoi mazingira ya kwenda mbele. Tunapendekeza kesi hizi zifutwe. Nne, tunapendekeza kutumia wapatanishi kutoka Umoja wa Afrika au Jumuiya ya SADC katika kufanya mazungumzo ya namna ya kwenda mbele kutokana na mkwamo uliopo, ikiwa ni pamoja na kuhuisha mchakato wa katiba mpya. Kwa nini tunapendekeza wapatanishi? Kitu kinachokwamisha maridhiano, kitu kinachokwamisha mazungumzo, si kwamba watu hawataki maridhiano, si kwamba vyama hivi havitaki mazungumzo, Si kwamba wananchi hawataki maridhiano, si kwamba asasi za kiraia hazitaki maridhiano, lakini tuna tatizo la trust. Mazungumzo na maridhiano yanakwenda sambamba na kuaminiana. Trust imepungua kati ya serikali, Chama cha Mapinduzi na vyama vya siasa nchini. Trust imepungua kati ya serikali, Chama cha Mapinduzi na makundi mbalimbali nchini kutokana na matendo ya kila siku ambayo tunayaona. Tuliahidiwa uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwa mzuri sana, uchaguzi ukaharibiwa. Tuliahidiwa kwa kauli nzuri sana za majukwani kwamba uchaguzi wa Oktoba 2025 utakuwa huru na haki. Hakuna kilichotokea, uchaguzi ulivurugwa nchi nzima. Matukio yote haya ya watu kukamatwa, kufanyaje, yanapunguza imani ya watu kuamini kwamba tukikaa mezani tukikubaliana tutasonga mbele. Watu hawaamini. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kitakuchekea, lakini inapofikia kwenye nafasi ya madaraka na mamlaka huwa hawacheki na mtu, hawacheki na mtu kabisa. Na ndio maana nashangaa hata makofi mengi tunaopiga kwa kauli ya Dr. Emmanuel Nchimbi. Yaani watagombana huko, watapishana, inapofikia swala la madaraka huwa wanaweka migogoro yao pembeni, wanaunganisha nguvu kukushughulikia. Na ndio maana uaminifu umepungua. Kwa hiyo tunaopendekeza na wanaopendekeza kupata wapatanishi kutoka nje wana dhamira ya dhati kabisa na wala wasitafsiriwe tofauti. Ni kwa sababu ya kupungua kwa uaminifu, trust. Na serikali na CCM kwa ujumla wana jukumu hilo kubwa sana la kuanza kutengeneza trust, kutengeneza uaminifu, kutengeneza kuaminiana, ili tukae pamoja, tujadiliane, tusonge mbele kwa mustakabali wa nchi yetu. Tano, ratiba ya utekelezaji wa mchakato wa katiba mpya itolewe, iwe wazi, mchakato utawaliwe na dhamira ya kweli. Ya problem ambayo tuna moja tu ni dhamira. Dhamira, nia thabiti kwa maslahi na mustakabali wa taifa letu, ili kupata katiba bora itakayoimarisha uwajibikaji, demokrasia kwa ujumla, chaguzi huru na haki, utawala wa sheria, kulinda haki za watu na kujenga taasisi imara na madhubuti. Mapendekezo yetu haya ni muhimu kwa sababu hatua hizi zitarejesha matumaini na zitakuwa ni mwanzo mzuri wa kuaminiana kwa makundi yote kama njia pekee ya kwenda mbele na kuliponya taifa letu. Nirudie na kusisitiza, makundi yote, wananchi wenzangu, vijana wenzangu, vyama vya siasa vyote nchini, asasi za kiraia, viongozi wa dini, wanataaluma, wanaharakati, tuunganishe nguvu zetu, wananchi wote, bila kujali tofauti zetu ndogo ndogo na itikadi zetu, kuendelea kuhimiza na kushinikiza serikali ambayo imeonesha kutokuwa na dhamira ya dhati ya kuhuisha mchakato wa katiba mpya, ili mchakato wa katiba mpya uanze sasa, tupate katiba kwa mustakabali wa nchi yetu.